Wetu, baba yetu, kipenzi chetu, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simanzi na vilio vimetanda kote duniani, watu wakimlilia kipenzi cha watu, kipenzi cha Watanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyefariki tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2021 alipokuwa akipatiwa matibabu katika moja ya hospitali jijini Dar es Salaam. Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliutangazia umma wa Tanzania kuwa kipenzi chetu rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ameaga dunia. Sasa watu mbalimbali wamekuwa wakijiuliza, baada ya Rais Magufuli kufariki dunia, ni nani ambaye anaenda kurithi kile kiti cha urais katika miaka hii minne ambayo tumebaki ili kuweza kumaliza awamu ya tano ambayo tuliingia mwezi Novemba mwaka 2020. Watu mbalimbali wamekuwa wakihoji, wengine wanasema kwamba nyadhifa ataishika waziri mkuu, wengine wanasema makamu wa rais, wengine wanasema nani. Lakini je, kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, unadhani ni nani ambaye anaenda kuwa rais? Tumekuandalia taarifa ambayo imefafanuliwa na wanasheria mbalimbali na mawakili kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni nani ambaye anakwenda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ataenda kuapishwa mara moja iwezekanavyo ili kuweza kusimamia shughuli za kiserikali. Kwa mujibu wa katiba tunafahamishwa kwamba baada ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kufariki dunia, hakuna uchaguzi mwingine utakaofanyika. Badala yake makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan ataapishwa kuwa rais wa kipindi kilichosalia katika muhula wa miaka 5. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya taifa la Tanzania kwa rais kufariki akiwa madarakani, hivyo hakuna uzoefu wa nini kifanyike katika hali kama hii. Kwa mujibu wa katiba inasema kwamba endapo kiti cha rais kitakuwa wazi kutokana na rais kufariki dunia, kujiuzulu, kupoteza sifa za uchaguzi au kutomudu kazi zake kutokana na maradhi ya mwili au kushindwa kutekeleza kazi zake na shughuli za uraisi, basi makamu wa rais ataapishwa na atakuwa rais kwa muda uliobaki katika kipindi cha miaka 5. Inaeleza katiba ya Tanzania katika kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 5. Mama Samia atakuwa rais wa sita wa Tanzania na wa pili kutokea upande wa Zanzibar. Rais mwingine aliyetokea Zanzibar alikuwa ni rais wa awamu ya pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi aliyetawala kwa miaka 10 kutoka mwaka 1985 mpaka mwaka 1995. Kwa mujibu wa kifungu hicho cha 37 kifungu kidogo cha 5, baada ya kula kiapo cha uraisi atashauriana na chama chake cha siasa ambacho kwa sasa ni Chama cha Mapinduzi CCM. Rais atapendekeza jina la mtu atakayekuwa makamu wa rais na uteuzi huo utathibitishwa na bunge kwa kura zisizopungua 50% ya wabunge wote. Kwa hiyo katika taarifa ambayo watu wengi tulitaka kufahamu au watu wengi walitaka kujua kwamba itakuwaje baada ya Rais Magufuli kufariki dunia, ni nani ambaye anaenda kurithi kile kiti chake na kutangazwa au kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu katika mitandao, katika vigenge huko mtaani, watu wamekuwa wakishindwa kuelewa, wakichanganyana. Lakini tunaendeshwa na katiba, na kama ambavyo unafahamu nchi yetu inaendeshwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba inasema kwamba endapo rais atafariki dunia au atashindwa kumudu majukumu yake kutokana na maradhi au kujiuzulu au chochote kile kitakachotokea kupelekea asiweze kumudu majukumu ya urais, basi taifa litaweza kuongozwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na makamu wa rais ataapishwa mara moja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu yeye akishaapishwa atapendekeza jina la mtu ambaye atatoka ndani ya chama chake, kwa sasa ni Chama cha Mapinduzi cha CCM, na jina lile litapelekwa bungeni ili kuweza kupigiwa kura, kupendekezwa kwa 50%, kura zisipungue 50%. Atapitishwa moja kwa moja kuwa makamu wa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni makamu wa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toka mwaka 2015 na hata tulipoingia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliamua kumteua huyo huyo Mama Samia Suluhu Hassan akaendelea kuwa makamu wake wa rais kutokana na utendaji wake bora wa kazi ambao hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akiusifia na Watanzania pia tumekuwa tukiuona. Kwa hiyo mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ndiye anaenda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha miaka hii minne ambayo tumebakiwa nayo mpaka pale ambapo itafika mwaka 2025 ambapo tutaenda kuingia katika uchaguzi mwingine wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado tupo katika kipindi kigumu sana katika taifa letu la Tanzania, kwani rais wetu kipenzi chetu baba yetu alikuwa mcheshi, alikuwa mpenda utani, alikuwa ni kiongozi bora wa kuigwa katika taifa letu la Tanzania. Mwenyezi Mungu ameamua kumuita tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 akiwa amezaliwa tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 1959. Amefariki akiwa na umri wa miaka 61. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Nenda baba yetu, pumzika kwa amani hayati Dr. John Pombe Magufuli, mtetezi wa wanyonge, rais uliowaona wakina mama na kuwashika mkono, rais uliowaona machinga na kuwatetea na kuwasaidia, rais ulioifanya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa miongoni mwa nchi za uchumi wa kati, rais uliotuona Watanzania na kujua tunataka nini kama Watanzania, ukatupigania na ukaweza kupambana ili nchi yetu iwe ni yenye amani, kuondoa mafisadi, magaidi na wote ambao waliifanya Tanzania kuwa nchi ambayo ilikuwa mbaya. Mwenyezi Mungu amekuita, Mwenyezi Mungu amekuchukua. Pumzika kwa amani baba yetu. Tunakuombea Mwenyezi Mungu akupunguzie adhabu ya kabri, akuondoshee makosa yako katika pale ambapo uliteleza, kwani nawe ni binadamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.